Ndugu zangu, walionitangulia wameshazungumza yote. Mimi nina maneno machache sana nataka kuyasema leo kabla sijakamilisha hotuba yangu fupi. La kwanza ni swala la fidia. Ndugu zangu, nimesikia kwamba wapo watu hawataki nyumba, wanataka fedha. Na mimi sina tatizo na hilo. Nimeshatoa maelekezo serikalini. Anayetaka fedha apewe fedha, anayetaka nyumba apewe nyumba. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao hawataki nyumba wanataka fedha, hawana sababu ya kusononeka. Serikali itakupa pesa zako. Tumemwona Kirobo hapa amesema ama anayetaka kwenda kuoa akaoe, anayetaka kwenda kupiga maji akapige. Lakini wametoa ushauri kwamba hiyo sio busara. Na mimi napenda nitoe ushauri, maana nikizitizama hizi nyumba, alhamdulillah viwango vipo. Hizi nyumba si mbaya, nyumba nzuri sana hizi. Kwa hivyo wale watakaoamua kuchukua nyumba watapewa nyumba, lakini maagizo nimeshatoa. Wanaotaka fedha zao wapewe fedha zao, kusiwe na malalamiko ya mtu yoyote. Ndugu zangu, Bumbwini hapa na Mangapwani yake hii bandari imeanza rasmi. Mkandarasi ameshakabidhiwa site, anamalizia tafiti zake za udongo wa baharini. Fedha za awali ameshakabidhiwa. Baada ya muda si mrefu tutakuwa tuna bandari ya kimataifa ndani ya Bumbwini Mangapwani.
Lakini ile aliyoisema Mheshimiwa Mwakilishi, nimhakikishie ndani ya mwezi huu kazi ya ujenzi inaanza. Na hiyo ni barabara ya kutoka Mahonda inakuja Zingwezingwe Panga Tupu kilomita 20, na daraja linajengwa. Mkandarasi tumeshaweka saini naye, malipo ya kwanza tayari, na mkandarasi mwenyewe ni kampuni ya Orkun ambao wako hapa, na ilikuwa waanze kabla ya mwezi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, walichokuwa wakisubiri zipite mvua, kwa sababu isingewezekana mvua kubwa zinanyesha na kuanza ujenzi wa daraja. Kwa hivyo Mheshimiwa Mtumwa Pea, usiwe na wasiwasi, wananchi wa Bumbwini msiwe na wasiwasi, hiyo barabara tunaihitaji wote. Na kwa taarifa, hata wazee wa Donge walikuwa wanasisitiza sana ijengwe barabara hiyo, kwa sababu ina maslahi makubwa sana baina ya Bumbwini na Donge.
Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa sana na utendaji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kukuunga mkono popote ulipo ili kuona maendeleo ya wananchi yanaletwa karibu. Lakini Mheshimiwa Rais, serikali hii miaka 61, marais wote wa awamu zote 7 ukiwemo wewe wa 8 mmefanya vizuri. Na kwa kila mtu amefanya vizuri kwa kiasi chake, lakini tunathubutu kusema mbele ya hadhara za watu, wewe umefanya mazuri mengi na zaidi. Mheshimiwa Rais, hili si la kuficha, kwa sababu kila mwananchi anaona mambo muhimu yaliyofanywa. Na ndio maana ndugu zangu wa utenzi wakasema wale wengine hawana la kusema na wanakuja na porojo, na mimi naamini. Lakini jambo moja kubwa ambalo tulokuwa tunalo sasa, tumekumbwa na wimbi kubwa la walevi wa siasa. Tuna walevi wengi wa siasa ndio tulokumbwa nao. Hata jana wengine wameitisha press, wanasema nini hatukuwaelewa, lakini kumbe wanajitangaza kuwa wanagombea urais. Urais upi? Wa chama kipi? Wa nchi gani? Tunawaomba tu waendelee, ili sisi wana CCM tuna dhima kubwa sana ya kuleta amani, umoja na mshikamano.
Ziendelee.